Samahani wadada, Mungu akikuumba amekuumba, lakini usiwe makwazo. Halo, wacheni hawa mapako mafuta wa Mungu, achilieni nanyi mtaachiliwa. Achilia nao utaachiliwa. Achilia nao utaachiliwa. Haijalishi umemshikilia nani, achilia nao utaachiliwa. Hata kama wewe hicho ulichokishika hicho leo kiachie. Niachie hapo. Mungu anajua mbele ya safari. Yako maeneo ambayo kama wabatizo lazima tutimize kila mmoja wajibu wake. Kama wewe ni Mkristo, tambua wajibu wako, achilia, uwe na huruma, usimjaribu mpakwa mafuta wa Mungu. Unasema hivi yeye na yeye ni mtoto wa mtu amezaliwa kama sisi. Kumbuka hali bamia sana. Mwachilie, mwachilie. Nimesema mwachilie, kwa sababu kuna mambo mengine yanaendelea sio sawa. Achilia. Mwenye masikio, tuendelee mbele.
Anasema, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ndio. Aha, hebu soma Mathayo sura ya 14 aya 15 hadi ya 27. Mambo ya huruma. Hebu sema huruma. Endelea.
Mathayo 14 kuanzia 15 anasema, basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo.
Akamwambiaje? Mathayo 14. Aha, tuendelee. Mathayo 14:15.
Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa nyinyi mngali hamna akili, hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni.
Nitakuwa nimekosa. Mathayo sura ya 14, sijui kama nimekosea. Kuna mahali Yesu aliwalisha wanafunzi kuna mikate. Ni sura gani? Eti jamani.
Na Yesu aliposikia hayo, aliondoka katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani.
Aha. Sawa.
Na mkutano aliposikia, wakamfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Ndio. Sawa.
Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake
Ehe.